Lipa wale malaya na malaya, mujikusanye muende State House. Ruto ako na deni yenu. Nimetoa hiyo order. Ruto ako na deni yenu, na kama hutawalipa 1 million, mimi nitadonate 1 million kwa Sifuna. Nilipe wale malaya ambao walipromisiwa 1 million na wajalipwa in behalf of Edwin Watenya Sifuna. Sisi tunataka wale ambao wanasema kitu na wanafanya, si mambo ya uongo, sio mambo ya nini. Naona saa hii watu wa viatu wameanza kulia, wale wapakaji wa viatu rangi wameanza kulia ati hao pia wanataka kwenda State House. Leo nilipigiwa simu, napigiwa simu, imebidi nipigie Sifuna simu, nikiambiwa watu wamekula marungu State House, watu wamekula marungu. Ruto anatuma invitation watu waende State House, ni kama pesa yako, pesa leo Ruto nimesikia ametoroka nayo. Lipa wale malaya na malaya, mujikusanye muende State House. Ruto ako na deni yenu. Nimetoa hiyo order. Ruto ako na deni yenu, na kama hutawalipa 1 million, mimi nitadonate 1 million kwa Sifuna. Nilipe wale malaya ambao walipromisiwa 1 million na wajalipwa in behalf of Edwin Watenya Sifuna. Sisi tunataka wale ambao wanasema kitu na wanafanya, si mambo ya uongo, sio mambo ya nini. Naona saa hii watu wa viatu wameanza kulia, wale wapakaji wa viatu rangi wameanza kulia ati hao pia wanataka kwenda State House. Leo nilipigiwa simu, napigiwa simu, imebidi nipigie Sifuna simu, nikiambiwa watu wamekula marungu State House, watu wamekula marungu. Ruto anatuma invitation watu waende State House, ni kama pesa yako, pesa leo Ruto nimesikia ametoroka nayo. Ofisi, mambo ya kununua mahoteli, mambo ya expert. Mimi naambia ndugu yangu Sifuna, Sifuna ulisema wewe utalinda katiba, na mimi yenyewe nilikuwa napenda Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu alikuwa anatetea mambo ya katiba. Koti imeamuru kuwa tunafaa kuwa na uchaguzi mwaka huu. Mimi sitaki kujua kitu yenye Ethekon atasema. Ethekon, tunataka uchaguzi. Sifuna, we want you. Sasa hata actually koti imetupatia hizi time, hata koti Mungu leta. Mungu leta ameleta Mungu ameleta kitu kwa Sifuna. Saa hii tunataka Ethekon announce hii mwezi tuko na mambo ya uchaguzi. On Tuesday mimi nataka kuona nikipanga line by saa 10 usiku napigia Sifuna kura yangu. Sifuna, I want you to declare. Kuna wale ambao wameshaanza kupinga, ati unajua hiyo ni kitu yenye haiwezi kufanyika. Ati unajua time bado. Ati unajua one week hatuwezi kuwa na uchaguzi. Kwa nini waulize? Niwaulize. Lazima tuongoje tu hao wenye wako na mapesa ndio tukuwe na uchaguzi? Lazima tukuwe tu na hao wenye wako na mapesa ndio tukuwe na uchaguzi? Kama Mungu amesema Sifuna na kuwa rais wa nchi hii, whether mkimbie wapi, whether mkuwe na pesa ngapi, nyinyi mjue. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, nimeshukuru court ya Malindi kutoa muamuzi mzuri. Tumekuwa tukipigana na mambo ya katiba. Watu wafuate katiba, watu wafuate katiba. Mambo ya wengine kuegemea katiba, kuweka expertise mingi katika katiba yetu ya Kenya, hiyo sisi hatutaki. Nimemalizia hapo kuhusiana na mambo ya katiba. Mambo ya pili, niliona jana rais akipakapaka, akipakapaka. Sasa unajua ma watchman wanapiga makofi, wanapiga makofi kwa kuambiwa ati yao sasa ni private, sijui security. Mimi nataka kusema Ruto, before papase ya watu, lipa malaya wa ile milioni yao moja ambayo ulisema utawalipa. Lipa wale malaya na malaya, mujikusanye muende State House. Ruto ako na deni yenu. Nimetoa hiyo order. Ruto ako na deni yenu, na kama hutawalipa 1 million, mimi nitadonate 1 million kwa Sifuna. Nilipe wale malaya ambao walipromisiwa 1 million na wajalipwa in behalf of Edwin Watenya Sifuna. Sisi tunataka wale ambao wanasema kitu na wanafanya, si mambo ya uongo, sio mambo ya nini. Naona saa hii watu wa viatu wameanza kulia, wale wapakaji wa viatu rangi wameanza kulia ati hao pia wanataka kwenda State House. Leo nilipigiwa simu, napigiwa simu, imebidi nipigie Sifuna simu, nikiambiwa watu wamekula marungu State House, watu wamekula marungu. Ruto anatuma invitation watu waende State House, ni kama pesa yako, pesa leo Ruto nimesikia ametoroka nayo, ameenda kwa harusi ya Charlene, sijui harusi ya Charlene, anaenda kupatana na Mtanzania. Wakenya tumesema tuwezi oa hata mtoto wa Ruto. Hata George, wewe ukiwa msichana na utongozwe na George Ruto na uingie, tutakuchapa. Aoe tu huko Tanzania. Huko. Na Ruto tukishamtoa hapa Kenya, yaani tuko Tanzania. Juu tunajua ana date na huyo Samia Suluhu. Si Samia Suluhu ni demu yake? Nani ajui Kenya? Samia Suluhu ni demu ya Ruto. Ndio maana unaona saa hii tunaona Charlene amepata Mtanzania mwingine huko. Huko. Saa hii mbegu yote ya hapa Kenya usijaribu kuingia kwa bidi ya Ruto. Hiyo ni bidi ya laana. Mtu anakula pesa ya wazee, anadanganya wazee, anadanganya hadi malaya. Sasa huyu mtu mnataka aje? Mimi nataka kusema hivi, Wakenya tujipange, koti imetupatia nafuu.
Tulikuwa tunaomba Ruto asifike 2027. Na kote yenyewe imesema Ruto hafai kufika 2027. 2027 ati watu wanasema ati bado wabunge waja resign. Mimi hata Mungu amenisaidia. Oburu naenda kumtafutia machela, nimuingize ndani ya machela aende Bondo. Nimfungie. Kwa sababu hakuna kitu ambao watu wametusaidia nayo. Hao wenye wanasema ati oh, broad base sijui nini. Mimi niliuliza tu swali simple. Wewe Mbadi, umesema ati oh, uko kwa serikali. Tuambie umeandika wangapi kwa watchman? Hakuna. Niliuliza pia Wandayi, wangapi? Hata sijasikia Mjaluo yoyote akipigwa na shock na stima. Ndio ni confirm ati kuwa Wajaluo wameandikwa kwa mambo ya stima. Sijaona. Na kama nimedanganya, mtu ajitokeze nje kama umesikia habari ati mtu amekufa na stima Luo Nyanza. Kwa maanisha hakuna stima yenye Luo Nyanza. Hakuna maendeleo ambayo inaendelea. Wanatudanganya na mambo ya barabara hapa. Na tunajua itakuwa inakusanyiwa ushuru. Unajua Uhuru alitengeneza SGR. Uhuru akatengeneza hii mambo ya expressway. Ruto sasa kaamua hii expressway ya nani unajua ni short na inaleta leta mabadiliko Kenya. Yeye sasa anataka kutengeneza yake, aanze kukusanya ushuru. Alafu napata Mjaluo ambaye hata si Mjaluo, ni Mkisii, hata si Mkisii, ni Muganda. Anakuja kusema ati Ruto anafanya kazi. Hayo ni mapepo. Wewe ukiangalia hii sura yangu, mimi ndio Jaluo original. Hata Babu Owino mwenyewe ananijua. Ananiambia utii, original utii. Hakuna kazi ambayo Ruto anafanya. Tusidanganyane. Kama babu mwenyewe amesoma, ako na madigrii mingi. Na anasema Ruto amefanya mambo ya pruka pa. Hakuna. Ameanguka tu na Wakenya. Tuwache kudanganyana, tuwache kudanganyana hapa. Yeye mwenyewe hata kuandika watoto wake wameshindwa. George Ruto sasa ameingia kwa sekta ya mambo ya mabasi hapa. Ameshindwa kupatia hata George Ruto kazi. Ameshindwa. Alafu nataka kusema oh, Ruto anafanya kazi, Ruto anafanya kazi. Mwenyewe hata kunini familia yake kupatia kazi ameshindwa. Mnasema Ruto anafanya kazi. Mwingine pia anasema Ruto anafanya kazi na nikipita hapa Kanja nambebea thermos, Kanja nambebea hadi vitu. Na Ruto hako tu Ruto anafanya kazi. Kazi gani Ruto anafanya? Kazi gani Ruto anafanya? Mimi nataka kusema hivi. 2020 hata si 2027, 2026. 2026 Ruto toka tu Tanzania, lakini tumekupatia ikulu na tu hii wiki. Next week mambo yako na ikulu. Na nashukuru Gaucho. Gaucho alisema ninaona kama Gaucho pia ameshaanza kuona kuwa nyota ya serikali iko kwa Sifuna. Unajua Gaucho alinifurahisha kidogo. Alisema nimeangalia wenye baba aliwapeleka kwa nini? Kwa serikali. Wenye walikuwa wanalia wanataka serikali. Sasa hivi wamepewa serikali, wanaambia watu waimbe two term, two term, two term. Na tunajua mabibi ndio wana exchange tu hapa Sabina Joy na Eureka. Badi si amejaja hapa tu Sabina Joy na Eureka. Nani ajui? Mimi mwenyewe nampata huko every Friday. Na msiniulize naenda kufanya nini. Msiniulize naenda kufanya nini. Naenda kumchunguza. Mimi ni spy, lazima nipatie bosi wangu Edwin Sifuna information. Alafu namaliza nikisema hivi. Tafadhali, mimi Raymond, shika yule mbwa wako yule mfupi, yule kibikibi. Shika.